Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kuingia madarakani, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na mipango ya kitaifa na kimataifa, ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwa kuzingatia falsafa ya 4R ambayo ni reconciliation, maridhiano, resilience, ustahamilivu, reform, mabadiliko na rebuilding, kujenga upya. Falsafa ya 4Rs imekuwa nguzo muhimu katika maendeleo endelevu na demokrasia jumuishi ya nchi ya Tanzania, pamoja na kuimarisha demokrasia na ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya msingi ya taifa. Wakati akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kuimarisha demokrasia, utawala bora na haki za binadamu, kuboresha huduma za jamii hususan elimu, afya na maji, kuendeleza miundombinu ya usafiri na nishati, kuimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara, kukuza uchumi wa viwanda na matumizi ya teknolojia na kuimarisha uhusiano wa kikanda na kimataifa. Vile vile aliahidi kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke.
Ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote duniani unategemea utekelezaji madhubuti wa sera, programu na mikakati mbalimbali ya nchi. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kukusanya mapato, ambapo ukusanyaji wa mapato ya ndani umeongezeka kutoka shilingi trilioni 20.59 mwaka 2020-2021 hadi shilingi trilioni 28.83 mwaka 2023-24. Aidha, kwa kipindi cha mwaka 2024-2025 jumla ya shilingi trilioni 25.67 zimekusanywa hadi Machi 2025. Vile vile, katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Machi 2025, kiasi cha shilingi trilioni 120.16 kilikusanywa kutoka katika vyanzo vya ndani. Kati ya hizo, shilingi trilioni 103.87 ni mapato yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na shilingi trilioni 16.29 ni mapato yaliyokusanywa na wizara, wakala wa serikali, mashirika na taasisi za umma pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Mapato ya ndani yanayokusanywa kwa mwezi yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.51 Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 3.09 Machi 2025.
Sisi ni wanafunzi wa shule ya sekondari Mwanza Girls. Tunakushukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri. Tunakuahidi tutasoma kwa bidii. Asante sana Mama Samia, kazi iendelee.
Sote tunatambua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Kupitia usemi huo, serikali imeendelea kuwekeza kwa dhati katika nyanja zote za elimu ili kuhakikisha jamii ya Watanzania inapata fursa ya kuelimika na kunufaika na elimu. Kutoka elimu ya awali hadi elimu ya juu, serikali ya Chama cha Mapinduzi Imeondoa ada, imejenga shule, imesambaza vitabu na kuongeza walimu. Serikali ya awamu ya sita imefanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu ili kuimarisha utoaji wa elimu nchini. Sera na mitaala iliyoboreshwa inalenga kuwa na wahitimu wenye maarifa, maadili na ujuzi ili waweze kujiajiri na kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Katika uimarishaji huo, mafanikio mbalimbali yamepatikana, ikiwemo kujenga shule 26 za kitaifa za sayansi za wasichana kwa kila mkoa na shule 7 za wavulana kila kanda. Vile vile, serikali imeongeza vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari kutoka madarasa 191,708 mwaka 2020 hadi madarasa 254,393 mwaka 2025. Pia shule mpya za msingi zimefikia 17,986 mwaka 2025 ikilinganishwa na shule 16,406 zilizokuwepo mwaka 2020.
Ninamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuweka mahali hapa. Hatuna kingine cha kumlipa sisi, bali tunamshukuru kwa kutujengea hii shule ya Njombe Girls. Mungu naomba ukamjalie. Nikiomba na kushukuru na kuamini, amina.
Ili kukuza ujuzi kwa vijana, serikali imeongeza vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi kutoka 662 mwaka 2020 hadi vyuo 860 mwaka 2024 na kuongeza vyuo vya elimu ya ufundi kutoka vyuo vya ufundi 441 mwaka 2020 hadi vyuo 512 mwaka 2025.
Ndugu zangu, maendeleo ni safari, na hakika tangu mwaka 1961 tumepiga hatua kubwa sana. Licha ya panda shuka zetu kwenye sekta ya elimu, tumefanikiwa kupunguza idadi wasiojua kusoma na kuandika toka 70%
Mwezi Aprili mwaka 2025, ambayo ni sawa na ongezeko la vituo 463 ndani ya kipindi cha miaka mitano. Ongezeko hili limeleta mabadiliko makubwa ya kiuhalisia kwa wananchi wa maeneo ya vijijini na mijini ambao awali walilazimika kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya.
Rais Samia namshukuru.
Mjamzito aliyekuwa akihitaji upasuaji wa dharura alikuwa na safari ndefu kutoka kijijini hadi hospitali ya mkoa, pengine hata zaidi. Wazazi walihofia maisha ya watoto wao, si kwa sababu ya uzembe, bali kwa sababu ya ukosefu wa vifaa na huduma zinazostahili. Lakini leo hali imebadilika. Katika uongozi wa awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeandika historia mpya.
Miaka 4 iliyopita, vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia inapofika 20
Milioni 24.75 na kunufaisha zaidi ya wananchi 86,000. Serikali pia imechimba visima 1749 na kujenga mabwawa 16 kote nchini, huku ikinunua mitambo 25 ya kuchimba visima, mitambo 5 ya ujenzi wa mabwawa na mitambo 4 ya utafiti wa maji chini ya ardhi. Pamoja na jitihada hizo, upo mradi wa maji miji 28 unaogharimu shilingi trilioni 1.6 ambao ujenzi wake bado unaendelea na utakapokamilika utahudumia zaidi ya watu milioni 5.9. Aidha, bwawa la Kidunda linalojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 329 linatarajiwa kukamilika Juni 2026 na litakapokamilika litahudumia zaidi ya watu milioni 7 katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Programu ya malipo kwa matokeo imeongeza bajeti ya miradi ya maji na usafi wa mazingira vijijini kutoka dola milioni 350 mwaka 2020 hadi milioni 654 mwaka 2025 na hivyo kunufaisha vijiji 1347.
Niseme serikali itaendelea kujenga miradi ya maji katika kila eneo la nchi yetu ili kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba
Imesimama imara kuhakikisha kuwa haki ya kupata maji safi si ndoto tena, bali ni uhalisia wa kila Mtanzania. Chakula mezani huanzia shambani. Serikali imewekeza kwenye mbolea, teknolojia, skimu za umwagiliaji na soko la uhakika kwa wakulima. Kilimo kimegeuka kuwa biashara. Tunaona ushindi wa jembe la mkono kuhamia kwenye trekta. Hii ni Tanzania inayolima kwa maarifa. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, sekta ambayo ni uti wa mgongo kwa uchumi wa Tanzania kwa kuchangia zaidi ya asilimia 26.2 ya pato la taifa na kuajiri zaidi ya asilimia 65 ya nguvu kazi. Kupitia ongezeko la bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021-22 hadi trilioni 1.24 mwaka 2024-25.
Ndugu zangu, nilielekeza pia mwaka jana kufanya majaribio ya kutoa ruzuku za pembejeo kwa wakulima. Mazao tuliyokuwa tukisema ni ya biashara na mazao ambayo tumesema haya tunalima ya chakula, sasa yote ni mazao ya biashara. Watanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za wapi? Za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule. Nyama ya Tanzania inatakiwa kote. Kwa kila kitu kinachozalishwa sasa hivi Tanzania ni zao la biashara. Kwa hatuna budi kubadilisha mwelekeo wa sekta ya kilimo. Na hiyo ndiyo maana ya ile ajenda 1030.
Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 17.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 22.8 mwaka 2024, hivyo kuifanya nchi kufikia utoshelevu wa chakula kwa asilimia 128 ikilinganishwa na utoshelevu wa asilimia 125 mwaka 2021. Upatikanaji wa mbolea umeboreshwa kwa kuongeza kiasi kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani 1,213,729 mwaka 2025, huku ruzuku ya shilingi bilioni 300 ikitolewa. Katika kuhakikisha upatikanaji wa sukari nchini, serikali imesimamia ujenzi na upanuzi wa viwanda vya sukari kama Bagamoyo, Mkulazi, Mtibwa na Kilombero, hivyo kuongeza uzalishaji wa sukari kutoka tani 311,358 mwaka 2020 hadi tani 392,724 mwaka 2024. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, ushirika pia umeimarishwa kwa kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika kwa mtaji wa shilingi bilioni 58. Kuanzishwa kwa benki hiyo kutawezesha vyama vya ushirika kufanya biashara, kupata mikopo yenye riba nafuu, kujiendesha kibiashara na kuwalinda wanaushirika wakiwemo wakulima kutokana na taasisi za fedha zinazotoa mikopo yenye riba kubwa. Kwa ujumla, mageuzi haya katika sekta ya kilimo yameimarisha usalama wa chakula, kuongeza ajira, kukuza uchumi wa viwanda na kuboresha maisha ya Watanzania. Sekta ya mifugo na uvuvi Ni mojawapo ya nguzo muhimu za uchumi na maendeleo ya kijamii nchini Tanzania. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kuzivusha sekta hizi kutoka kwenye mfumo wa kizamani hadi kwenye mfumo wa kisasa unaochochea uchumi, ajira na usalama wa chakula. Kwa upande wa mifugo, mageuzi yameonekana wazi. Uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa umeongezeka kutoka tani milioni 1.38 mwaka 2020 hadi tani milioni 2.6 mwaka 2025. Hii ni ishara ya kuimarika kwa lishe ya mifugo, hivyo kuongeza tija kwa wafugaji. Katika kudhibiti migogoro ya ardhi, maeneo ya malisho yameongezeka kutoka hekta milioni 2.78 hadi hekta milioni 3.48. Hatua hii imesaidia kupunguza migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, huku biashara ya nyama nje ya nchi ikipaa kutoka tani 1774 zenye thamani ya dola milioni 4.2 mwaka 2020 hadi tani 9863.41 zenye thamani ya dola milioni 44 mwaka 2025, ishara ya ushindani wa bidhaa zetu katika masoko ya kimataifa. Na kwenye uvuvi pia, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakuwaacha nyuma wavuvi wa Kitanzania kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwezesha ongezeko la utoaji wa mikopo kwa wavuvi na vikundi vya wavuvi wadogo wadogo kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kupitia TADB, mikopo kwa wavuvi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 11.29 mwaka 2022 hadi bilioni 397.8 mwaka 2025, na hivyo kuinua vikundi 502 vya wavuvi kwa kuwapatia vizimba, mabwawa ya kisasa na boti mpya za kisasa.
Katika boti twashukuru sana kwa sababu kwanza mwanzo tulikuwa tukitumia boti ndogo kwa ajili ya uvuvi, kinabeba watu wawili watatu basi, lakini baada ya kupata hivi sasa kiukweli kwanza zimefungua ajira. Niseme nashukuru sana kwa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais.
Boti 160 za kisasa zimesambazwa kwenye maeneo ya pwani na maziwa makuu, zikizalisha ajira 3163 kwa wavuvi na wakuzaji wa viumbe maji. Ni dhahiri kuwa chini ya serikali ya awamu ya sita, mifugo na uvuvi si tu vimepewa thamani mpya, bali pia vimepewa kipaumbele kwenye ukuaji wa uchumi, ajira na maendeleo endelevu ya taifa letu. Nchini Tanzania.
Katika harakati za kuijenga Tanzania ya viwanda, serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji na wafanya biashara kwa kuboresha mifumo ya usimamizi na utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kisekta. Malengo ni makubwa, lakini hatua zilizopigwa ni za kupongezwa, kuijenga nchi kuwa na uchumi shindani na wenye msingi wa viwanda. Tangu mwaka 2020 hadi 2025, jumla ya viwanda 47,063 vimeanzishwa nchini. Kati ya hivyo viwanda vikubwa ni 428, vya kati ni 1393, vidogo ni 11,847 na vidogo sana ni 33,395. Pia serikali imeendelea na uwekezaji wa kiwanda cha ngozi Kilimanjaro Leather International Company Limited kilichopo mkoani Kilimanjaro. Kiwanda hiki kinamilikiwa na mfuko wa hifadhi za jamii kwa watumishi wa umma PSSSF kwa asilimia 86 na jeshi la magereza kwa asilimia 14, na uwekezaji wake ni wa shilingi bilioni 152.96. Kwa macho ya kipekee, serikali ya awamu ya sita haioni tu viwanda kama majengo yenye mashine, bali kama injini za matumaini, ustawi na heshima kiuchumi kwa kila Mtanzania. Ni safari ya mabadiliko yenye uhalisia inayojengwa kwa ubunifu, bidii na dira ya maendeleo endelevu. Sekta ya mali asili na utalii. Katika ardhi yenye mandhari ya kupendeza, misitu yenye asili na urithi wa utamaduni usio na mfano, serikali ya awamu ya sita imeandika sura mpya ya mafanikio katika sekta ya mali asili na utalii. Kupitia usimamizi thabiti na ubunifu mkubwa, vivutio vya Tanzania vimewekwa katika ramani ya dunia, si tu kama maeneo ya kutembelea, bali kama hazina ya kipekee ya Afrika. Kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, idadi ya watalii imeongezeka kwa kasi isiyo na kifani kutoka watalii milioni 1.7 hadi milioni 5.3. Kati yao, watalii wa kimataifa waliongezeka kutoka 922,692 hadi milioni 2.14, huku watalii wa ndani wakiongezeka kutoka 788,933 hadi milioni 3.21. Idadi hii si tu kwamba imeongeza mapato na ajira kwa wananchi, bali pia imechochea uboreshaji wa miundombinu katika maeneo ya utalii na huduma kwa wageni. Tanzania sasa inashikilia nafasi ya 9 duniani na ya 3 Afrika kwa ongezeko la mapato yatokanayo na sekta hii. Mlima Kilimanjaro, kilele cha fahari ya Afrika, umetajwa kuwa kivutio bora cha utalii barani Afrika. Ni mafanikio haya ambayo yamesimuliwa na kufahamika zaidi kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi walishiriki kama wahusika wakuu. Haikuwa tu filamu, bali daraja la kuvusha fursa, kuinua mitaji na kuamsha ari ya Watanzania katika kuchangamkia sekta ya utalii. Leo Tanzania haizungumzwi tu, inang'ara. Dunia inaelekeza macho yake hapa ambako uzuri wa asili unakutana na dira ya uongozi wenye maono. Wageni wamekuja, mitaji imemwagika na ajira zimezaliwa. Sekta ya ardhi. Katika zama za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Ardhi ambayo ni urithi wa kila Mtanzania imepewa uzito wa kipekee kama msingi wa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Mageuzi makubwa yamefanyika, sio kwa kauli tu, bali kwa matendo yanayoonekana na kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Zaidi ya viwanja 1,427,500 na mashamba 11,699 vimepimwa. Mipaka ya vijiji 974 imethibitishwa, hati miliki 356,642 zimesajiliwa, huku nyaraka za kisheria zilizoandaliwa zikiwa 444,447. Hati za kimila zipatazo 318,868 zimeandaliwa na kusajiliwa katika vijiji 236 vya wilaya 6 za Songwe, Chamwino, Mufindi, Mbinga, Maswa na Tanganyika, ikiimaanisha wananchi sasa wanamiliki ardhi yao kihalali kwa usalama na uhalisia. Mageuzi ya kidijitali yamekuja kwa kishindo na sasa mfumo wa e-ardhi unatumika katika halmashauri 46 za mikoa 11, ambapo kumbukumbu za wamiliki 957,407 zimehuishwa kutoka mfumo wa analojia kwenda kidijitali. Mikoa hiyo ni Arusha halmashauri 7, Dodoma halmashauri 8, Mbeya halmashauri 7, Shinyanga halmashauri 2, Mtwara halmashauri 1, Pwani halmashauri 1, Tanga halmashauri 11, Mwanza halmashauri 6, Ruvuma halmashauri 1, Kigoma halmashauri 1 na Tabora halmashauri 1. Huu ni ushahidi kuwa Tanzania inaelekea kwenye usimamizi wa ardhi wa kisasa unaoendana na mahitaji ya kizazi cha sasa. Na kilele cha yote ni kukamilika kwa Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023, ambayo imelenga kuhakikisha kunakuwa na mfumo madhubuti wa umiliki wa ardhi, usawa katika upatikanaji ardhi, usimamizi na matumizi ya ardhi kwa maendeleo endelevu. Kwa hakika, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ardhi haijawa tu ardhi, bali imekuwa tumaini, imekuwa fursa, imekuwa msingi wa kizazi cha maendeleo. Sekta ya ujenzi. Tanzania ya sasa si ile ya jana, bali ni sura mpya inayoandikwa kila siku kwa jasho la juhudi na kalamu ya maendeleo. Miji inaunganishwa, vijiji vinafunguka na barabara zinachora ramani ya matumaini. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya ujenzi imekuwa chachu inayoliamsha taifa kuelekea uchumi wa kati kwa vitendo. Mtandao wa barabara za lami umeongezeka kutoka kilomita 38,086.95 hadi kilomita 40,902.43, huku barabara za changarawe zikifikia kilomita 44,372.21 mwaka 2025 kutoka kilomita 24,493 mwaka 2020. Ujenzi wa madaraja makubwa kama Gerezani Dar es Salaam, Tanzanite Dar es Salaam, Wami Pwani na mengineyo umekamilika. Aidha, daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi limekamilika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Madaraja yaliyokamilika yamerahisisha utekelezaji wa shughuli za kiuchumi na ufikiwaji wa huduma za kijamii kwa haraka kwa kupunguza foleni na muda wa usafiri.
Kwanza kabisa shukrani za dhati ziendee serikali yetu iliyoko madarakani ikiwa chini ya uangalizi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan Kwa kuweza kupambana na kufikia hatua hii ya daraja hili kukamilika. Hivyo daraja hili limekuwa ni mradi ambao umerahisisha shughuli nyingi na usafirishaji katika eneo hili. Maana yake hapa itakuwa ni chapu tu, ndani ya dakika 3-5 mtu anakuwa ameshavuka kwenda ng'ambo, kufika katika mahala anapotakiwa kufika, kisha na kurudi haraka kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine.
Katika kulipa hadhi jiji la Mbeya, serikali imeendelea na upanuzi wa barabara kuu ya Tanzam sehemu ya Uyole, Ifisi, Songwe Airport yenye urefu wa kilomita 36 kutoka njia 2 kuwa njia 4, ambapo ujenzi umefikia asilimia 23.5. Dodoma, moyo wa taifa, sasa inaota mbawa kupitia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya mzunguko wa nje Outer Ring Road katika jiji la Dodoma. Ujenzi wa sehemu ya kwanza ya Nala, Veyula, Mtumba, Ihumwa, Bandari Kavu kilomita 52.3 umefikia asilimia 86 na sehemu ya pili ya Ihumwa, Bandari Kavu, Matumbulu, Nala kilomita 62 imefikia asilimia 82. Kukamilika kwa mradi huu kutapunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Dodoma. Aidha, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa uliohusisha ukarabati na uboreshaji wa barabara ya kuruka na kutua ndege runway, ujenzi wa maegesho ya ndege apron, barabara za viungo taxiway. Hii si miundombinu tu, bali ni damu mpya inayosukuma uchumi wa taifa. Ni daraja la ajira, ni njia ya mafanikio, ni Tanzania inayojengwa si kwa ndoto, bali kwa vitendo. Kwa hakika, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 imetekelezwa kwa ufanisi wa hali ya juu na Tanzania mpya inaonekana kwa macho. Safari ya Tanzania kuelekea maendeleo inaandikwa kwa kasi ya treni ya umeme na mirindimo ya ndege mpya angani. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya uchukuzi imegeuka kuwa daraja la haraka kwa wananchi kati ya fursa na mafanikio. Katika anga, ndege 7 mpya zimejiunga na familia ya ATCL, 6 za abiria na 1 ya mizigo kwa gharama ya shilingi trilioni 1.49. Leo hii shirika hili lina ndege 16 ambazo hadi sasa zimehudumia abiria milioni 4.29 kutoka 822,232 waliokuwepo mwaka 2021 na mizigo kutoka tani 2567 mwaka 2021 hadi tani 20,098 mnamo Aprili 2025. Kwa njia ya reli SGR kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora kilomita 722 imekamilika. Na safari rasmi za abiria kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma zilianza Juni 2024. Kwa muda mfupi tu hadi Machi 2025, zaidi ya abiria milioni 2 wamesafiri kwa treni hii ya kisasa na kuingiza shilingi bilioni 60.88. Safari ya Dar es Salaam hadi Dodoma sasa ni saa 3 tu. Miaka mingi iliyopita hii ilikuwa ndoto. Pia mkataba wa kipande cha kimataifa cha Uvinza Malagarasi Musongati kilomita 282 umesainiwa kati ya Tanzania na Burundi, ishara ya ushirikiano wa kimaendeleo katika ukanda huu wa Afrika. Na matokeo yake, ajira 9376 zimezalishwa, kampuni 792 zimepata mikataba na uchumi unachanua kwa huduma mbalimbali. Hii ndiyo Tanzania mpya inayosafiri kwa kasi ya matumaini. Tanzania ya kisasa inayounganishwa kwa njia ya anga na reli. Katika bandari ya Dar es Salaam, maboresho makubwa yamefanyika. Gati nambari 1 hadi 7 zimeboreshwa.
Kina cha maji kimeongezwa kutoka mita 11 hadi 14.5 na gati la roro maalum kwa meli za magari limejengwa. Sasa meli kubwa zinatua kwa urahisi, mizigo inahudumiwa kwa haraka na gharama za usafirishaji zimepungua. Biashara inapaa kwa kasi isiyo na mfano. Bandari ya Tanga ambayo zamani ilikuwa ya kando, sasa imepewa pumzi mpya. Gati mbili zenye urefu wa mita 300 zimekarabatiwa, kina kimeongezwa hadi mita 13 na lango la kuingilia meli limepanuliwa hadi mita 73. Eneo la kugeuza meli lina kipenyo cha mita 800. Uwezo wa kuhudumia mizigo umeongezeka kutoka tani 500,000 hadi 1,290,000, ishara ya mabadiliko makubwa. Bandari ya Mtwara nayo haikubaki nyuma. Gati jipya, barabara ya kuunganisha na uzio wa kisasa vimejengwa kuimarisha nafasi yake kama kitovu cha kibiashara kusini mwa nchi. Ili kuhakikisha ufanisi zaidi, serikali imejenga bandari kavu ya Kwala, barabara ya zege kilomita 15.5, uzio wa kilomita 9, reli ya MGR kilomita 1.3 na yadi ya hekta 5 ya kuhifadhi shehena sasa vinahudumia makasha kutoka Dar es Salaam kwa njia ya reli na barabara, hivyo kupunguza msongamano bandarini. Ziwa Victoria nalo halijasahaulika. Bandari ya Kemondo imekamilika. Bandari ya Bukoba imefikia asilimia 94 na Mwanza North asilimia 58, huku kila uboreshaji ukiongeza kasi ya biashara na mawasiliano. Tanzania haipo tu kwenye ramani ya kijiografia, bali sasa inaongoza kwa vitendo. Kwa miradi hii, nchi inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki na Kati. Sekta ya mawasiliano. Serikali imeendelea kusukuma mbele mageuzi makubwa katika sekta ya mawasiliano ya teknolojia, ikilenga kuleta mabadiliko ya kidijitali yanayogusa maisha ya kila Mtanzania. Kwa kutambua umuhimu wa mawasiliano ya kasi katika kukuza biashara na kuboresha mawasiliano ya mtu mmoja mmoja, serikali imewekeza kwa nguvu katika ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano na minara yake, hatua ambayo imeleta mapinduzi katika upatikanaji wa huduma za mtandao. Pia kuanzishwa kwa kiwanda cha kutengeneza nyaya za mkongo wa mawasiliano kilichopo Mkuranga, mkoa wa Pwani, ni hatua ya kihistoria inayowawezesha Watanzania kupata huduma za kiteknolojia kwa bei nafuu na kuimarisha viwanda vya ndani. Katika kuongeza miundombinu ya mawasiliano, minara ya mawasiliano imeongezeka kutoka 754 mwaka 2020 hadi zaidi ya 9200 mwaka 2025, hatua ambayo imeleta mwanga katika maeneo yaliyokuwa na mawasiliano hafifu. Kwa upande wa watumiaji, usajili wa laini za simu umeongezeka kwa kasi kutoka milioni 51.22 hadi milioni 90.37, ikionyesha ongezeko kubwa la watumiaji wa simu na mtandao wa internet. Hii imeleta mapinduzi makubwa katika urahisi wa mawasiliano na kuendeleza uchumi wa kidijitali nchini. Kwa ujumla, juhudi hizi za serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zimeweka misingi imara ya Tanzania ya kidijitali, ikileta mabadiliko ya kiteknolojia yanayochochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kasi isiyokoma. Sekta ya nishati. Serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha nchi inazalisha nishati ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya ndani na kuuza ziada nje kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji.
Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa sekta ya nishati inaendelea kuimarika na kuhakikisha inachangia nchi kuingia kwenye uchumi wa kati, kipato cha kati. Katika kutekeleza hayo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha umeme uliounganishwa katika mfumo wa gridi ya taifa kutoka megawatt 1602.32 mwaka 2020 hadi megawatt 4031.71 mwaka 2025. Kukamilisha ujenzi wa miradi ya kuzalisha umeme ukiwemo wa Julius Nyerere megawatt 2115, mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi megawatts 185 kwa kutumia gesi asilia na mradi wa Rusumo ambao umetekelezwa katika mto Kagera kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda kwa mgawanyo sawa wa umeme megawatt 26.67. Ukamilishaji wa miradi hiyo umeiwezesha nchi kuondokana na tatizo la upungufu wa umeme na kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii, kukua kwa pato la taifa na kuimarisha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini. Tanzania imeendelea kuangazwa kupitia mradi wa usambazaji umeme vijijini, ambapo mpaka sasa vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara na vitongoji 33,657 kati ya 64,359 sawa na asilimia 52.3 vimeunganishwa na umeme. Katika kuongeza wigo wa vyanzo vya uzalishaji wa umeme, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa umeme wa jua wa megawati 50 katika wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, ambao umefikia asilimia 48.6. Kukamilika kwa mradi huo kutaongeza vyanzo vya kuzalisha umeme nchini na uwezo wa mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu, nishati safi, kufikia zaidi ya asilimia 70 na hivyo kuimarisha jitihada na mchango wa Tanzania wa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa kwa kupunguza matumizi ya vyanzo vya kuzalisha nishati visivyo safi na rafiki kwa mazingira. Ulinzi na usalama. Katika ardhi ya Tanzania, amani ni zaidi ya tunu, ni urithi wa vizazi na dira ya maendeleo. Serikali imeendelea kuilinda misingi hiyo kwa juhudi thabiti katika kuimarisha ulinzi na usalama, kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwa matumaini na uhakika wa kesho iliyo salama. Hali ya usalama imesalia imara, na kwa hilo Tanzania imeendelea kutambulika kama kisiwa cha amani barani Afrika.
Nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania limeimarishwa kwa mafunzo na vifaa vya kisasa, likitekeleza majukumu yake ndani na nje ya mipaka ya nchi. Jeshi pia limeendelea kushiriki katika kulinda amani maeneo ya kikanda na kimataifa, kusaidia maafa, usambazaji wa chakula, dawa na huduma nyingine za kijamii. Hii ndiyo simulizi ya taifa linalolinda watu wake, linapenda amani na linajenga misingi imara ya kesho iliyojaa matumaini. Diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Katika sura ya Tanzania ya sasa, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita, taifa limeendelea kuwa kielelezo cha diplomasia yenye mashiko, diplomasia inayolinda maslahi ya taifa huku ikifungua milango ya fursa mpya.
Serikali imesimama imara katika kulinda amani, uhuru na mila zetu, huku ikisonga mbele kwa mikakati thabiti ya diplomasia ya uchumi na majadiliano ya kimataifa. Kupitia ushiriki wake kwenye majukwaa ya kimataifa kama Dubai Expo 2020, maonyesho ya China, Japan na kongamano la petroli ya Afrika Mashariki, Tanzania imejitangaza, imepata wawekezaji na imeimarisha nafasi yake kwenye ramani ya uchumi wa dunia. Aidha, nchi yetu imekuwa mwenyeji wa mikutano mikubwa, ikiwemo ule wa wakuu wa nchi kuhusu nishati safi ya kupikia, ambapo Tanzania iliteuliwa kuwa mwenyekiti mwenza, ishara ya heshima na imani kubwa kwa uongozi wake. Kupitia ushiriki huu, fursa za ajira na mafunzo zimeongezeka, masoko mapya ya bidhaa za Tanzania yamefunguka na sura ya nchi kimataifa imezidi kung'ara. Kupitia ushirikiano na taasisi kama Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Shule ya Uongozi ya Julius Nyerere, Tanzania inazidi kuwa kitovu cha maarifa, haki na ustawi wa kanda. Katika uhalisia wa taifa letu, Muungano wa Tanzania bara na Zanzibar unabaki kuwa nguzo imara ya mshikamano na maendeleo. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuuenzi, kuutunza na kuudumisha muungano huu kwa hekima, busara na vitendo vinavyojenga imani na mshikamano wa kweli. Kupitia juhudi makini na maridhiano ya dhati, hoja 15 kati ya 18 zilizoibuliwa kuhusu masuala ya muungano zimeondolewa, hatua inayodhihirisha dhamira ya kweli ya serikali kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi wa pande zote mbili. Hatua hii imeongeza imani ya Watanzania kwa serikali yao na kuimarisha misingi ya umoja na undugu wa kitaifa. Vikao 69 vya ushirikiano kati ya taasisi zisizo za muungano kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vimefanyika kwa lengo la kuimarisha uratibu, kuelewana na kuhakikisha maendeleo yanagusa maisha ya watu kwa usawa kutoka visiwani hadi bara. Hii ni ishara ya muungano unaoishi, unaozungumza kwa vitendo na unaojengwa kila siku kwa mazungumzo, uzalendo na dhamira ya kweli ya kujenga taifa moja lenye mshikamano wa kweli na mustakabali wa pamoja.
Jamani Dodoma.
Chini ya anga la Dodoma, mji wa Mtumba unashuhudia historia ikiandikwa kwa mafanikio ya dhahiri. Katika awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali, serikali ya awamu ya sita inaunda upya sura ya utawala kwa vitendo na si maneno. Hadi kufikia Aprili 2025, ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara na taasisi umefikia wastani wa asilimia 90.1, huku majengo 6 kati ya 38 yakiwa tayari yamekamilika, yakisimama kama alama ya dhamira ya kweli ya serikali. Miundombinu nayo haikusahaulika. Barabara za lami zenye urefu wa kilomita 59.1 zimekamilika, zikiunganisha taasisi kwa urahisi na hadhi. Mchakato wa upembuzi yakinifu wa barabara ya kilomita 9.9 inayounganisha mji wa serikali na Ikulu umekamilika. Chini ya ardhi, umeme wa kisasa wa kilovoti 33 unaotandazwa umbali wa kilomita 42 umefikia asilimia 55, ukihakikisha kwamba jiji linang'aa kwa nuru ya maendeleo. Mawasiliano nayo yamepata mwelekeo mpya, huku miundombinu ya mtandao ikisimikwa, Na macho ya usalama kupitia mfumo wa kamera za CCTV yameanza kufungwa yakiwa yamekamilika kwa asilimia 47 hadi sasa. Mtumba si tu maskani ya serikali, inakuwa kivutio cha utalii, ishara ya Tanzania mpya inayochipua kutoka vumbi la historia hadi taa za kisasa. Huu ni ujio wa mji wa kisasa uliojengwa kwa mkono wa maono ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mji ambao sio tu unatoa huduma bali pia unavutia macho ya wengi.
Skips past one into the box area. Could this be the moment? Oh my goodness, Paul brought in, and the strike is on.
Sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo imeendelea kukua kwa kiwango kikubwa na kuleta tija kwa maisha ya Watanzania pamoja na kutoa ajira kwa vijana wengi na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Michezo nayo imekuwa jukwaa la kuitangaza Tanzania. Ushiriki wa timu za taifa katika mashindano umeongezeka kutoka asilimia 68 hadi 402, huku Tanzania ikipata heshima ya kuandaa CHAN 2025 na AFCON 2027 kwa mara ya kwanza. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo umeshika kasi. Uwanja wa Arusha umefikia asilimia 40.8. Mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma umesainiwa na mkandarasi kukabidhiwa eneo, huku uwanja wa Benjamin Mkapa ukifanyiwa ukarabati kwa asilimia 85. Aidha, ukarabati wa uwanja wa Amaan Zanzibar umekamilika. Katika upepo wa mafanikio haya, Tanzania imesonga mbele kwenye viwango ya FIFA kutoka nafasi ya 137 hadi 107, ishara kwamba taifa linapaa. Mafanikio haya ni ushuhuda wa dhamira ya kweli. Katika kila sauti ya redio, midundo ya ngoma, ubao wa msanii na mlio wa filimbi ya mwisho ya mpira, kuna sauti ya Tanzania mpya inayocheza, inayosema na inayovutia. Haya ni mafanikio ya uongozi makini, yana ilani iliyotekelezwa kwa dhati ya chama chenye mizizi, Chama cha Mapinduzi. Na kwa kauli moja tunasema asante Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante serikali ya awamu ya sita. Asante Chama cha Mapinduzi. Tanzania ya kazi, Tanzania ya maarifa, Tanzania yetu sote. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Kazi iendelee.